Mradi wa usalama wa chakula na maisha.
Mkulima mwezeshaji wa kilimo hifadhi katika kijiji cha Nyamatoke.
Mradi wa usalama wa chakula na maisha unaotekelezwa na kanisa la AICT na kufadhiliwa na benki ya CFGB kwa ushirikiano na World Renew Tanzania unafanyika katika wilaya tatu za mkoa wa Mara ambazo ni Bunda, Butiama na Serengeti.
Niko eneo la Bukole, mtaa wa Bukole, wilaya ya Bunda. Nashughulika na kilimo cha mazao funika pamoja na ufugaji wa kuku. Nimeanza kama miaka 5 iliyopita.
Mradi huu unazingatia maeneo makuu manne yakiwemo ya kilimo hifadhi, lishe, vikundi vya kuweka na kukopa pamoja na usawa wa kijinsia. Katika sekta ya lishe, AICT na World Renew Tanzania wamejikita katika kuwawezesha vijana kwa kuwapa ujuzi wa ujasiriamali kupitia shughuli za kilimo na ufugaji ili kuboresha hali ya kiuchumi.
Katika ufugaji wa kuku kuna faida ambazo nimenufaika kutokana na ufugaji wa kuku. Nilikuwa sijui maana ya kufuga kuku, nilikuwa naishi na kuku. Lakini baada ya kupata elimu kutokana na shirika la AICT, nikaanza kufuga kuku. Nikawa na banda ambalo linaweza kunihifadhia kuku wakazaliana vizuri.
Idadi kubwa ya vijana wameonyesha shauku kubwa katika kufuga kuku na kuzalisha bustani za nyumbani.
Nilianza na kuku mitetea kama 10 pamoja na dume ambayo ilikuwa ni moja ambayo niliamini itatosha. Lakini baadaye mradi ulivyokuwa unaendelea, kwa mara ya kwanza nilitotolesha kama vifaranga 76.
Shughuli hizi zimewavutia wengi kwa sababu ya manufaa yake dhahiri ya haraka. Vijana wakiwa na nguvu na ari ya kuona matokeo ya haraka, wanavutika zaidi na ufugaji wa kuku. Kupitia mradi huu, vijana wameweza kutumia kipato kinachopatikana na ufugaji wa kuku na bustani kuwekeza kwenye miradi mingine kama vile ujenzi na kununua mifugo mingine kama kondoo, ng'ombe na mbuzi,
Mara ya kwanza nikauza kuku kama majogoo kama 17 hivi, nikanunua kondoo 8 ambao nipo nao na wameshaanza kuzaa.
Pesa taslimu ambazo tangu nimefundishwa kutoka kwenye shirika la AICT ni zaidi ya milioni 3 ambazo nimeshapata. Mchanganuo wa milioni 3 nimeuza kama awamu 6. Na kila awamu mara nyingi nilikuwa nauza kuanzia 600,000, 400,000.
hali ambayo inawasaidia wengi kuboresha na kukuza shughuli zao za kiuchumi.
Na nawaambia vijana wenzangu wajitume, wasibweteke, na mazingira kama tulionayo kila kitu chawezekana.
Kwa hiyo mabinti wenzangu wenye umri kama wa kwangu na ambao wako chini ya umri wangu, na washauri wajikite kwenye masuala ya kilimo ambayo yanaweza kuwakomboa. Si kwamba lazima uajiriwe kiserikali, kwamba umeajiriwa serikalini au umeajiriwa na shirika ndio uonekana kwamba unaweza kupata pesa.